Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuhusu shauri la kudharau na kudhalilisha bunge linalomkabili Mheshimiwa Halima James Mdee mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasili ya pili na ya tatu ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu shauri la Mheshimiwa Halima James Mdee mbunge kudharau Bunge kwa kutumia lugha ya kudhalilisha Bunge kinyume na kifungu cha 26E cha sheria ya kinga madaraka na haki za Bunge sura 296, yani the Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act Cap 296. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasili ya kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu ya mwaka 2016, siku ya tarehe 8 Januari 2019 uliagiza kamati yangu kukutana, kuchunguza na kushauri bunge kuhusiana na tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Halima Mdee kudharau na kudhalilisha bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati naendelea, naomba taarifa yote iweze kuingia kwenye kumbukumbu za bunge, yani Hansard. Chanzo cha shauri la Mheshimiwa Halima James Mdee. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 2 Januari 2019 Mheshimiwa Halima Mdee alinukuliwa, alionekana na alisikika katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii akimpongeza Profesa Musa Assad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa kuliita bunge letu kuwa ni dhaifu. Lugha aliyoitumia Mheshimiwa Mdee katika pongezi hizo ilionekana kuingilia uhuru, haki, kinga na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mdee alitamka maneno yafuatayo na nukuu: kitendo cha CAG cha kusema kwamba hali sio nzuri halafu chombo kinachotakiwa kusimamia hali hakifanyi hivyo ni kitendo cha kijasiri, na nina imani kwamba wanaoongoza huo muhimili watakuwa wavumilivu, hawatafikiria kumwita kwenye kamati ya maadili kwa sababu tumeitwa dhaifu, kwa sababu kweli ni dhaifu. Roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Mwisho wa kumnukuu Mheshimiwa Halima Mdee. Katika maandishi aliyowasilisha kwa kamati, Mheshimiwa Mdee alikiri kutamka kuwa bunge ni dhaifu, ambayo ndiyo yanayolalamikiwa. Alieleza namnukuu, nimeitwa mbele ya kamati hii kwa kosa la kuunga mkono kauli ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali aliyoyasema bunge ni dhaifu kwa kutofuatilia na kuchukua hatua kuhusu mapendekezo ya CAG. Kwanza nakiri kwamba niliunga mkono maelezo ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maelezo yake alieleza kuwa udhaifu si neno baya, bali kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni hali ya kukosa nguvu kimaumbile, kifedha, kiuwezo na kiutendaji. Aidha, wakati wa mahojiano aliendelea kukiri kuongea na vyombo vya habari na aliunga mkono kauli ya Profesa Musa Assad kuwa bunge ni dhaifu na linashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa kwa kuwa hayo ni maoni yake kwa mujibu wa katiba. Namnukuu, nilisema kwamba kweli sisi kama bunge tu dhaifu. In my opinion, nadhani kwamba bunge tuna madhaifu. Maoni yangu niliyoyatoa baada ya kauli ya CAG hayakuwa na dhamira ya kudharau au kudhalilisha bunge. Nilitumia haki yangu ya katiba ibara ya 18 kutoa maoni ya kwangu. Kwangu mimi udhaifu ni mapungufu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na Mheshimiwa Mdee kukiri ushahidi wa video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tarehe 2 Januari 2019, kamati imejiridhisha kuwa ni kweli Mheshimiwa Halima Mdee alitamka maneno yaliyolalamikiwa kudharau na kulidhalilisha Bunge.